9 inasemaje?
19 inasema, basi matendo ya mwili ni dhahiri,
Inasema basi matendo ya mwili ni dhahiri, ndiyo haya: uasherati, uchafu, ufisadi, ibada ya sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitina na farakano na uzushi, usuda, ulevi, ulafi na mambo yanayofanana na hayo.
ndiyo haya: uasherati, uchafu, ufisadi, ibada ya sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitina, mafarakano, uzushi, husuda, ulevi, ulafi na mambo yanayofanana na hayo. Katika haya nawaambia mapema,
Katika hayo nawaambia mapema,
kama nilivyokwisha kuwaambia, ya kwamba watu watendao mambo ya jinsi hiyo
kama nilivyokwisha kuambia, ya kwamba watu watembea mambo kama hayo
hawataurithi ufalme wa Mungu.
hawataurithi ufalme wa Mungu. Mwenzangu mpenzi, unaweza kuwa uko na tumaini, unaweza kuwa unatamani kurithi ufalme wa mbinguni ambaye ni uzima wa milele, lakini baadhi ya dhambi ambazo tunazifanya tunaambiwa ya kuwa hatutaweza kurithi ufalme wa mbinguni. Uweza kujiuliza ya kwamba hiyo dhambi ambayo bado umezama ndani, je, ina faida gani? Je, ina faida gani? Hizo dhambi ambazo zimeweza kuhesabiwa katika hiyo kitabu cha Wagalatia, ukiwa pale nyumbani uweze kusoma Wagalatia 5:19, uweze kuangalia baadhi ya hayo dhambi ni gani ambayo imekuzamisha na ni kwa faida gani. Ukipata mwenzani kama kuna faida, basi imetosha. Mwenzangu, imetosha, tubuni. Ningeweza tuweze kusoma kisa kingine hapa katika Biblia, tuweze kutubu, na hatimaye tunapata ya kuwa yeye ndiye alikuwa miongoni wa wale wanawake ambao walikuwa wafuasi wa Yesu Kristo. Kwa hivyo mpendwa, unaweza kuwa wewe ni mwanamke, wewe ni kijana, wewe ni mtoto, wewe ni baba, wewe ni mzee. Tunaambiwa ya kuwa hiyo dhambi ambayo umeweza kuzama ndani, kama haina faida, basi imetosha, weza kutubu. Imetosha mwenzangu. Wacha tuweze kuangalia huyu mwanamke alipoona ya kuwa hii dhambi haina faida, akaona ya kuwa imetosha, aliweza kufanya nini? Kitabu ni cha Luka 7 mstari wake wa 36
7 mstari wake wa 36.
kuendelea.
Neno la Mungu linasema hivi: mtu mmoja katika Mafarisayo
Linasema mtu mmoja katika Mafarisayo.
alimwalika ale chakula kwake.
Msomaji utanisomea kitabu hicho hicho 7. Samahani, wacha nikuambie ni gani.